Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa za mastaa wetu, wamefanya nini, wamefanywa nini. Kazi yetu ni hiyo, kukusogezea kila siku nani kafanya nini na nani kafanyiwa nini. Hiyo ndo kazi yetu kubwa. Uendelee kuenjoy na kujua taarifa za mastaa wako kutokea East Africa na nje ya East Africa. Tuko pamoja sana wanafamilia wa 2GETHER. Sasa tunaanza siku ya leo na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana hapa ameweza kumvaa Majizo kwa mara nyingine tena. Ni kawaida sana kwa sababu hili swala shia kuliongelea kipindi cha nyuma sana kuhusiana na medias, na akasema kwamba media pekee ambayo inakuwa inalipa wafanyakazi vizuri aidha kwamba ni Azam, lakini watu wa Wasafi, watu wa Clouds, watu wa EFM ambao ni ya Majizo, wote wanakuwa wanazungusha wale wafanyakazi wao mishahara hawalipi kwa wakati. Sometimes mtu anakuwa na malimbikizo ya mshahara karibia miezi mitatu, miezi minne. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi jamani, sio ya kwangu. Yeye huwa ndo kazi yake ya kuleta hizo taarifa. Sasa leo tena hapa ameweza kumvaa Majizo, ameweza kuvaa Majizo na kuja kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwake kwamba kuna wafanyakazi ambao anatakiwa walipe, amekaa muda mrefu hajawalipa. Sasa Mange Kimambi kama msemaji au unaweza kusema kwamba dada wa taifa anamuita, yeye huwa ni kazi yake ni kuongelea maisha, sehemu watu ambao wanazingua wapi, sehemu fulani kiko sawa anasifia, sehemu fulani ambao mambo hayajakaa poa anakuchana pia. Sasa amekuja kuposti hii hapa ni ile logo ya EFM na kusema kwamba Baba G, Baba G maana yake ni Baba Genesis, kama jina la mtoto wao ambaye amempata akiwa ni Elizabeth Michael. Anasema kwamba Baba G, wafanyakazi wako wanalia hawajapokea mshahara. Wafanyakazi wako wanalia hawajapokea mshahara. Wanasema ulisema leo ambao ni siku ya jana ungewalipa ila haujatokea ofisini. Wanalia, wanakuomba na wanaomba walipe. Wanaomba walipe pesa yao, na kuna wanaodai hata za last month. Jamani walipe basi, wanatia huruma mpaka wananifuata mimi dada wa taifa. Unajua zile. Kwa hiyo huyo ni Mange Kimambi anamwambia kwamba Baba G, wafanyakazi wako wanalia hawajapokea mshahara. Wanasema ulisema leo ungewalipa ila haujatokea ofisini. Kwa maana yake kwamba ile siku ya jana kwamba atawalipa lakini hakutokea ofisini. Hakutokea ofisini. Akasema kwamba wanaomba walipe na kuna wanaodai hata za last month. Jamani walipe basi, wanatia huruma, sio poa. Sasa kwamba itakuwa ni Dr. Kumbuka kakupa huo ubuyu, maana kaka alivyo na mdomo yule huwa ashindwi kumwaga siri za ofisi. Kwamba Mange Kimambi taarifa anazitoa wapi? Huyo anasema kwamba atakuwa ni Dr. Kumbuka kwa sababu naye pia huwa yuko pale EFM, atakuwa ndo kaamua kumchoma Majizo kwenda kwa Mange Kimambi kwamba yeye sisi hatujapokea mshahara na tuna jamaa tuambia kwamba atatokea leo lakini hajatokea. Sasa tunaomba dada wa taifa uweze kuangalia hili swala. Basi kwamba jamani, hadi huruma yani, unajua kufanya kazi kwa watu ni kazi kweli. Basi kwamba wahamie Wasafi jamani, life is no stress. Sasa yule aliyekimbia Wasafi kumbe halipwi. Bongo bwana ni pamoto sana. Basi kwamba vipi ile nyingine dada, mbona kama imeishia njiani? Basi kwamba tunachafuana sasa, sio poa kikweli. Unachokifanya sio kizuri, kumbuka. Basi kwamba ana kazi ya kulala. I say ni hatari sana. Sasa kwamba alafu kuna wale wa genge la wamepoa kishenzi, yani watu wanajiita wa crowd si wa nini, siku hizi hawasikii kabisa. Sasa kwamba dada taifa na unaendelea kumkandamiza Baba G wa watu. Kwa sababu Baba G yuko busy kidogo anatafuta show za singeli, labda uongee na Mama G anaweza akatatua tatizo hili. Kwa sababu kwamba Mama G anasema hayo hasikilizaji, yeye anataka tu issue ambayo inaongelea masuala ya pesa, hapo mtasapotiana, lakini masuala ya mishahara si yani nini, hayo achana nayo kabisa, hayakuhusu wewe mwanadada Mange Kimambi. Unasema kwamba Baba G kashakusikia, nadhani atalifanyia kazi. Unasema kwamba dada wa taifa akavurugwa isee. Unasema kwamba jamani, kwa umbea huu kunenepa utasubiri sana Mange Kimambi. Kila siku na taarifa mpya na sijui nani anayekupatia taarifa zote, kwa sababu kila kukicha unakuja na hili mara lile mara hili mara lile. Kwa hiyo kila siku anakuja na jambo jipya. Ni kawaida yake, yeye kazi yake ni kusogeza taarifa, kazi yake ni kusogeza, ni kuleta ujumbe kwa watu. Unasema kwamba Jamani kwa umbea huu okay, nimerudia. Wanasema kwamba na jamani mimi nataka anasema kwamba EFM ina njaa sana. Majizo halipi mishahara zake. Lakini tukumbuke kipindi cha nyuma Mange Kimambi alisema kwamba ni Wasafi, Clouds, EFM na Times FM, sina vitu na vitu vingine vingine huko, kwamba mshahara wanacheleweshewa, sio kwamba walipo, wanacheleweshewa. Umeona sana na hapa tena amekuja tena kumvaa Majizo na kusema kwamba amezingua sana kwa wafanyakazi wake, mshahara atoe kwa wakati. Wanasema kwamba aibu sana kwa kweli. Wanasema kwamba hivi Mange Kimambi, hizi taarifa unazitoa wapi wewe? Kila kitu unajifanya unajua. Kila kitu unajifanya unajua. Huko Marekani, sisi tuko hapa Tanzania. Hizi issue unazijulia wapi? Ni kwamba Mange Kimambi huwa anatumiwa taarifa na watu ambao watu ambao yani kwa mfano labda kwa mfano EFM tuchukulie mfano, au Wasafi pale, wafanyakazi waombe mshahara alafu wakose. Sasa wanasema nani wa kusemea haki zetu? Nani wa kusemea hili swala? Anamtumia Mange Kimambi taarifa, alafu Mange Kimambi yeye anakuja kulielezea sasa kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo yule mhusika akiliona huko anashtuka, anasema he, kumbe ameweza kunisemea. Alafu hata wewe mwenyewe bosi unakuwa unashindwa kujua, je, ni nani aliyepeleka taarifa kwamba hatulipi mshahara, si walipi mshahara. Wanasema kwamba Mange Kimambi wewe hapana. So private sector nyingi Tanzania ni jipu, wengi hawalipi, na ukisema sana wanakutoa, na wengine wanalipa kidogo cause wajua wanaotafuta kazi wako wengi sana, so unyonyaji ni kama wote. Yaani kikweli sio poa wala haipendezi kabisa kibongobongo kufanya kazi kwenye private sector. Unasema kwamba ndio hawapewi mpaka Januari 22, mambo sio mambo, lakini yeye yupo anaenjoy na maisha, anaenjoy na mtu wake Mama G. Sasa si enjoy maisha jamani. Unasema kwamba we kipele kimempata mkunaji, hapo ikianza kazi wataitendea haki. Wale wote ambao wapo kimichongo mjini watakubali show show, Mange Kimambi ameshaamua. Wanasema kwamba ni sahihi walipwe, lakini unaweza kusababisha kibarua kuota majani kwa aliyekupa taarifa. Lakini sasa nani atakayejua kwamba wewe ndio umetoa taarifa? Nani atakayejua? Unasema kwamba itakuwa huyu ni Dr. Kumbuka, maana namjua yule jamaa alivyo na mdomo, atakuwa amekwambia haya maneno ya kipuuzi. Kwamba siwaache kazi, kwani lazima ufanye kazi kwa Majizo? Si lazima jamani, waache. Kama wanaonewa pesa haitoki kwa wakati, ni bora wakaacha afanye shughuli zingine, kwa sababu si kituo kimoja hicho. Mimi na taaluma yangu, alafu ning'ang'ane kung'ang'ania sehemu, ning'ang'ane kukaa sehemu moja ambayo hakuna maslahi, mimi siwezi hata kidogo, ninajitoa mwenyewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, tupisha comment yako nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.